Okay, ndugu mtazamaji ambao umekuja kututazama leo, sisi ni ma agent ambao tunakuja kuwaletea kitu fulani ambacho hakitakuwa kipya, ni kitu cha kawaida tu, kwa sababu kila siku watu wanalala, wanakaa na wanaamua kuibua, aidha wanaamua kuleta kitu kipya ambapo walifikiria wakakaa wakaona kwamba ni kitu muhimu. Mimi hapa naitwa Faustin Kaganda kutoka Marekani, hapa kwenye state ya Kentucky ndani ya city ya Bowling Green. Siko peke yangu, niko na mwenzetu ambaye ni CEO wa hii program, anaitwa Bwana Kevin Diploma. Sijui naona kujitambulisha kwanza, Bwana Kevin Diploma.
Yes, asante Mr. Faustin Kaganda, kama alivyosema ndio jina lake. Jina langu naitwa Kelvin Diploma, napatikana USA, Marekani, ndani ya city ya Bowling Green na ndani ya state ya Kentucky. Hivyo basi nataka nikuambie kwamba kwa niaba ya CEO wa Manyema TV ama Manye TV, mimi ndo jina langu Kelvin Diploma, na niko na bosi ambaye yeye ndo akisema leo tuamke tunaamka, akisema leo tulale tunalala, kwa sababu ndo uwezo wake aliopewa na Mungu na ndo uwezo ambao ameushikilia kwenye Manye. Kwa historia fupi tu ni kwamba Manye TV imetengenezwa na watu hawa wawili, ama mfumo mzima wa Manyema umetengenezwa na hawa watu wawili. Manyema ni kampuni ambayo ndani yake kuna mambo mengi na kuna vitu vingi sana. Hivyo leo tutawaambia baadhi ya vitu ambavyo tunakwenda kuvifanya kwenye kampuni ya Manye, ikiwepo na program ya hii ya TV online, na itakuja TV station, itakuwa official kabisa, mtakuwa mnapata matangazo kutoka hapa Marekani live, na kama nilivyokuambia hawa ndio waanzilishi, na ndio maana nikasema mimi ni CEO na yeye ndo mkurugenzi wa Manyema Company. Kwa hiyo niseme tu kwamba endelea kuwa hapo, utaendelea kuenjoy kutoka kwetu, tutakuletea habari zote unazozihitaji. Kikubwa tu uwe unakuwa pamoja nasi kwenye kila kipindi tunachokwenda kukitoa, ama kwa kila taarifa ambayo tutakuwa tunakuletea wewe mtazamaji wetu. Mimi Mr. Faustin, hebu niishie hapo kwa sababu nikuachie nafasi yako bosi wangu ili tuende sawa. Karibu.
Asante sana Mr. Kevin Diploma, acha nikupigia asante sana kwa kazi kubwa ambayo umekwenda kujituma na kuifanya ajili ya hii program. Kwa kweli ndugu mtazamanaji, ningeomba ukae na usikie ni gisi gani tulikaa na tukaona tufanye kitu ambacho kinaitwa creativity ambayo itakuja kuwa ni faida kwetu na faida kwa jamii, hususan sana jamii ya watu ambao wanakaa Bowling Green na Marekani nzima na Kentucky haswa haswa.
Yes.
Sisi ni watu wa kawaida tu ambao usitake sana kujua sisi tuna degree ngapi, tuna mambo gani, lakini degree kubwa sana ambayo natakiwa ijue ni kutuangalia sisi na kusikia ambacho kinatoka kinywani mwetu. Kwa hiyo ndugu yangu, nilitaka tu nikutambulishe kwamba tumeamua kuanzisha hii program baada ya kuona kwamba ni program muhimu ambayo itakuwa imeanzishwa na sisi hapa ndani ya city ya Bowling Green, na tuna vitu vinne ambavyo ni vitu vikubwa sana tulivyokaa tukafikiria nini kinatakiwa na nini kinatakiwa kifanyike kwenye program hii. Kwanza tunaona kwamba watu wako nyuma kwa kupata taarifa kutoka masehemu mbalimbali, tukianzia taarifa kutoka kwenye serikali, yani tunakuwa tunazipata taarifa za kusuasua, na ndizo nakuta leo baadhi yetu wengi wako jela, wengine wanavunja sheria ni kwa sababu hawakupata taarifa vizuri. Kuna taarifa zingine za kutoka hospitali. Kuna wengi ambao wanashindwa kujua kwamba hospitali ni sehemu ambayo unatakiwa upeleke kesi hizi, unatakiwa uende na kesi hizi, kwa sababu hospitali za Ulaya, bwana ndugu yangu nikwambie, ziko very very expensive. Wewe tu utakaa unaamuka unasema acha niite 991, kumbe unakwenda sasa kujiletea kesi ambayo ulikuwa unafikiria kwamba ni kitu tu cha kawaida, utakuja kupigwa bili mpaka gesi utakufa, hutaweza kuilipia. Kwa hiyo kuna mambo mengine madogo madogo ambayo itatakiwa wewe mwenyewe kuchukua maamuzi before uende uite watu wa hospitali.
Yeah.
Tutakupatia taarifa mbalimbali. Basi bila kukawia, tutakwenda kupatia taarifa ya tatu, itakuwa ni kutoka kwenye shule. Leo hii watoto wetu wengi sana, hususan sisi wa Afrika, hawafanyi vizuri sababu mbili tatu. Kwanza unakuta wazazi hawana mawasiliano mazuri na watu wa shule. Sababu gani? Lugha.
Wazazi wengine wanakuwa na oga, watoto wengine wanasoma kwa kusukumwa, lakini unakuta kule shuleni wana challenge nyingi sana. Kwa hiyo tutawapatia taarifa mbalimbali, mbinu mbalimbali, ni jinsi gani wazazi na shule wanatakiwa wakae ili wapate taarifa na kujadiliana ili maendeleo ya watoto. Na mwisho kabisa tutakwenda kupatia taarifa mbalimbali zinatoka kwenye ngambo ya jamii, zingine zinatoka kwenye ngambo ya biashara, hususan kwenye sport na mambo kadhalika. Lakini kwanza tuta basic na vile vitu vitatu ni haya ambayo tulikaa tukaangalia mimi na mwenzangu CEO ambaye ni bwana Diploma, bwana Diploma hapa tulikaa tukafikiria tukaona kwamba hiki kitu kinahitajika sana. Kwa hiyo ndugu yangu, naomba ukae pale, tutakupatia mawili matatu, kwa sababu leo ni just introduction. We need just to introduce and to show you guys how much we will sit down and to think how we gonna do, because we have a couple challenges, we don't know where to go, but God is God, he just give us something like creativity. Ndio sababu tulikwenda kukaa chini na bwana Kevin Diploma tukaanza kuandaa ya mambo yametukosti kiakili, yametukosti kifedha, yametukosti yani kwenye aina zote zile. Nafikiri mwenzangu atakuwa na ingine machache ya kuongezea pale. Sijui bwana Kevin Diploma unasemaje?
Asante Mr. Faustin Kaganda, kwanza hongera sana na ukumbuke hapo kuna maji.
Asante sana.
Utapoona mambo yaendi sawa unashushia.
Asante.
Kama alivyosema mtangazaji mwenzangu Mr. Faustin Kaganda ni kwamba lengo kubwa ni hilo, na niongezee kwamba hata sisi vijana mazingira tunayoishi hapa Marekani sio mazingira yetu halisi, na hiyo inatupa challenge ya kuweza kukutana na vitu ambavyo kiukweli vinatuathirisha sana kisaikolojia, vinatuathirisha sana kiakili, vinaturudisha nyuma kitamaduni, na tunaiga tamaduni ambazo sio za kwetu, afu mwisho wa siku zinatukosti. Hivyo basi nitakuletea ushahidi next project itakayokuja ya vijana ambao tayari wameshapoteza reli, wamepoteza mwelekeo wa njia na sasa hivi wako kwenye jela. Kitu ambacho kuna hapa kuna serikali ya Marekani, kuna askari tunakutana nao kila siku asubuhi, mambo ya kuendesha gari kwa spidi, tunavuta bangi, tunavuta sigara, tunakunywa pombe, alafu tunajihusisha kwenye masuala ya ngono pasipo kutegemea, na mwisho wa siku tunabaka. Anyway, tunajiunganisha na watu weusi wenzetu ambao ni wazaliwa wa hapa kwenye mahusiano. Unakwenda unamchukua mtoto wa Kiafrika mwenye asili ya Kimarekani, unamfanya na kuwa mchumba wako ama mpenzi wako, alafu mwisho wa siku kumbe yule binti ana mpenzi wake mwenye asili ya kwao ya hapa Marekani. Mwisho wa siku asili ya Marekani, unapoingia kwenye mapenzi ya mtu ni mambo mawili yanakukuta, kufa ama kupona. Kwa hiyo wengi tunapigwa risasi kutokana na mahusiano tunayokwenda kuyaiga, alafu tunaongea Kiingereza mbele nyuma nyuma mbele. Kwa hiyo kupitia Manye TV tutakufundisha namna gani ya kuweza kujielewa kwamba kama kijana, na ndio itakuwa pati yangu kubwa sana, nitakuwa na dili na vijana kuweza kuwaambia, alafu pia tutajaribu kuona na mfumko wa makanisa. Anyway, kuna watu ambao wanafumka na makanisa yao, afu mwisho wa siku badala ya kutuokoa katika makanisa wanatuzamisha. Anyway, tutagusa mpaka makabila fulani fulani yanayovuruga utamaduni wa Kiafrika. Yapo makabila mengi hapa Marekani yanavuruga utamaduni ambao kiukweli pasipo kuwa na TV hatuwezi kujulishana hiki, na ndio maana na bosi wangu Faustin Kaganda tukaona kwa nini tusifanye TV, na hiyo sio TV ya online tu, itakuwa live everywhere, yani kila sehemu. Tutakuwa tuna channel, tutakuwa tuna FM radios, tutakuwa na TV live, tutakuwa na vitu vingi, na tumejipanga na tumekosti pesa ndefu sana ili kuweza kufikia hapo. Hatuko peke yetu, tupo na bosi wetu anaitwa Miss Leida, na ndo anatufanya sisi tuweze kuwa na kiburi namna hii. Mungu ambariki sana dada yetu Leida, kwa sababu bila yeye kiukweli tusingeweza kufika hapa, bila Mr. Faustin Kaganda kiukweli tusingeweza kupata Manyema TV, na bila mimi tusingeweza kupata hii sauti, na bila baba yangu na mama yangu. Mimi niseme Mr. Faustin, kwa hayo niliyoyasema, labda kuna mengine utaongezea, maki vijana ndo wanajaribu hii dunia.
Yes. Yes. Ndio, kwa machache tu ambayo nilipasha kuiongea siku ya leo ni kusema kwamba sisi hatuko watu special sana, hatuko watu muhimu sana, sisi watu kawaida, na tunataka tu tusaidiane ndugu zanguni.
Yeah.
Kama vile alivyoongea mwenzangu mwanzoni, ni kwamba hiki kitu ni bado kipya na bado kinahitaji watu ambao wanajisikia na wanajihisi Kuja kujiunga. Hatukusahau tutakuwa na Mama Elena ambaye ni mke wangu, ambaye sasa hivi yeye ni mkurugenzi au msimamizi ambao anasimamia mambo ya Juice Plus hapa kwetu Bowling Green.
Yeah. Yes.
Atakuja kuwaletea vipindi mbalimbali ambao vikikwemo ndani Learn From Me, jifunze kutoka kwangu. Kuna mambo mengi tu ambayo mtajifunza.
Ndio.
Hiyo ni mwanzo, ni dondoo tu. Kwa hiyo leo tulitaka tu tuwaoneshe introduction, how we gonna do, how we gonna do, how we gonna do. Yaani tunawahitaji muje msikilize na muangalie, kwa sababu usiyemfikiria ndio ambaye anakuja kuletea kitu ambacho wewe ulikuwa huwazii.
Yeah.
Kwa hiyo ningekuomba ndugu yangu, wewe kaa chonjo. Hii ni Manye TV ambayo inakuja na mambo mengi sana, kama vile alivyoongea ndugu yangu kwamba kweli tumetumia gharama nyingi sana ili kwanza tuanzishe hii program, na tuko na watu ambao hatutawasahau. Wameshaongea ndugu yangu pale.
Yeah.
Kwa hiyo tu tuko na watu ambao wako nyuma yetu na hatutataka kuwatangaza tangaza wote kwa sababu bado ni mwanzo, na kuna wakati watakuwa wenyewe hapa watajiongelea na kuonesha ni namna gani wanasapoti hiki kitu.
Yeah.
Kwa hiyo niite Faustin Kaganda, tuko na bwana Kevin Diploma ambaye ndio CEO wa hii program nzima, na bila kumsahau tuko na dogo wetu ambaye ni mkali sana, anaitwa Debs. Huyu ni director ambaye anakubalika, sisi wenyewe tunamkubali kwa sababu alivyo pale analipwa pesa nyingi.
Yep.
Kwa hiyo msifikirie kwamba ni mambo ya mzaha.
Yep.
Kwa hiyo ndugu zanguni, ningewaomba mkae chonjo, ilikuwa ni mwanzo tu leo introduction. Nafikiri niishie hapa, lakini nawaambia kwamba soon mtapata kitu ambacho kinaitwa uzinduzi, ambayo itakuwa na mambo mengi sana. Mtaona ambao vichapo, mtaona maandishi ya Manye TV, mtaona logo yake ambayo kila wakati itakuwa ikitoka wakati tunatafuta kwanza taarifa zetu. Kwa hiyo kaa chonjo na hiyo, jua ya kwamba tunawaletea mambo mzuri, mambo muhimu, mambo yenye kufaa, mambo yenye itawasogeza, mambo ambayo itawageuza, na Mungu awabariki sana.
Asante. Mi niseme tu kwamba endelea kushare, endelea kusubscribe Manye TV, endelea kulike, endelea kucomment. Chochote ambacho unahitaji tukiseme, tuandikie hapo, tutakisema. Kama nilivyokuambia, hii ni introduction, ni utambulisho mfupi, lakini as soon as possible tutakwenda kuizindua rasmi. Kutakuwa bonge la pari, kutakuwa wasanii wakubwa kutoka Tanzania watakuja kuizindua Manye TV. Sitaki niseme atakuja nani au atakuja wakina nani, lakini project iko tayari na tunasubiri tu hali ya corona corona kwa sababu inatusumbua. Pakiwa shwari, pakiwa shwari, mtaelewa nini tunakuja kufanya. Basi mimi niseme tu kwamba kwa ruksa ya bosi wangu Faustin Kaganda, na amesema tuishie hapa kwa siku ya leo. Endelea kuitazama Manye TV na tutakuwa na wewe bega kwa bega. Asante. Mimi sina la ziada kwake Debs kama director, nasema asanteni sana na bye.